Namvumbikia babako ili akirudi kama kawaida namkatia.
Talijaiva hilo.
Mhm.
Kuna kitu nataka tuongee mama yangu. Samahani lakini.
Bila samahani mwanangu.
Sasa mbona unaniangalia hivyo?
Sasa nimwangalie nani? Na umeniita mwanangu.
Yaani kule chini kule kuna shamba letu la viazi kule chini kule. Eti kuna mkaka. Kuna mkaka anasema eti anataka kuja kunitolea posa kunioa.
Sasa mwanangu, hilo ndo swala la wewe kuniogopa mimi? Ndo swala la wewe kuniogopa kuniambia maneno kama hayo? Hayo ni maneno mazuri. Lakini sasa una uhakika anataka kukuoa?
Mimi ndo ndiye namjua, ananipenda sana, hawezi kunidanganya. Tunapendana mama, kweli naomba uniamini.
Umejuaje kama anakupenda?
Yaani mama tumeanza yaani namjua siku nyingi.
Sawa, nimekuelewa. Ila iwe kweli. Na usimwambie baba yako mpaka nitakapoiona barua. Umenielewa?
Sawa mama, nimekuelewa.
Umefurahi sana. Sawa mwanangu. Nakupenda sana Sofia.
Mke wangu kipenzi.
Abe mume wangu.
Wingu limelia. Muda sasa umefika kuandaa mashamba. Sijui mwenzangu nalionaje hili.
Hata mimi nimelisikia mume wangu. Ila nina ushauri mmoja tu.
Sawa.
Unaonaje tukaanza ili shamba la huku bondeni, halafu tukamalizia na hili la juu?
Vizuri sana mke wangu. Ndio maana nakuamini sana. Ndio maana nakupenda sana. Unaniambia kitu kinaniingia katika kichwa. Ni kweli, tuanze bondeni, maana kama mvua itanyesha kukijaa maji kule, tunalimaje? Tuko sahihi kabisa, ila mimi mke wangu, kwa masikitiko kabisa mimi nakuhurumia sana. Jinsi ulivyo, mwili wako, angalia kwanza. Ungeishi mjini mke wangu, ungenona sana wewe.
Usijali mume wangu, usijali. Hata hapa naridhika pia.
Kweli?
Naridhika sana mume wangu.
Kweli?
Sana.
Nimekupokea mke wangu. Karibu sana mama. Karibu mama eh. Mama yako huyu na mama ingine anarudi kama kwenye utoto vile. Ana mambo mengi sana huyu. Hakuna shida mama, tuko sawa tu.
Haya, mami anakuchota maji.
Kwa nini mwanangu nikikwambia uchote maji mapema hunielewi? Saa hizi unaenda kisimani kweli?
Ndio kumaliza tu ndoo moja ya mwisho.
Si nimeshakukataza mara nyingi sana kwenda kisimani saa hizi mwanangu.
Mke wangu. Hebu mwache aende kisimani, kwani kuna nini? Mwache aende. Sisi wa Msisiri tena. Ya masiara, mama nenda kisimani. Kuwa huru. Atafanyiwa nini yule?
Usichelewe huko mwanangu, sawa? Usichelewe.
Mke wangu. Mi natoka kidogo. Naelekea kwenye mihangaiko, si muda mrefu narudi.
Mme wangu. Mimi najua leo tutakuwepo wote hapa, muda wote tutatia story.
Mke wangu. Haya, kaa salama eh?
Usijali mume wangu. Tuko pamoja. Tuko pamoja.
Natamani hata nikuvae kiunoni tu.
Kia wangu, nimekuona nafurahi sana. Na kila siku nikikuona haukosi maneno mazuri. Haya, leo unataka kuniambia kitu gani tena mama?
Sasa nakosaje mapya kwa mtu nayempenda jamani? Eh? Au unipendi?
Napenda sana.
Lakini Ndondi mpenzi wangu, mimi nataka kitu tuongee. Ndondi, kwenu usije nyumbani ukaniletea posa ili tuweze kuwa mke na mume. Sio mimi jinsi ninavyokupenda mwenzako. Haya maisha mpaka nidanganye nyumbani ndo tuonane, tujibebe ndo tuonane mpaka lini? Au unaonaje mpenzi wangu?
Ah. Ni hayo tu. Usiwaze. Leo nitaenda kuongea na mjomba ili aweze kuja kuleta posa nyumbani kwenu. Naamini mzee Msisi wa Msisiri atajisikia raha sana.
Kweli mpenzi wangu?
Yeah.
Yaani na imani atafurahi sana, maana mimi ni mtoto wake kipenzi na ananipenda sana.
Wewe tena kwa kujikweza. Sawa, hilo limekwisha. Ila kitu kimoja, usiweke mahali tena ikawa kubwa. Nichekechee kidogo basi mama, au unasemaje?
Hata usijali mpenzi wangu. Usijali kabisa. Yaani mimi nakupenda wewe wala sijakupendea pesa. Furaha yangu mimi kukuona wewe ndo ndile wangu.
Ah, unasema kweli? Sasa hii sio sehemu nzuri ya kuzungumza. Twende kwanza nyumbani basi tukazungumze kwa urefu zaidi. Unajua hapa ni porini eh?
Lakini we baba atanivunja miguu. Nimetoka nyumbani muda. Ah, mimi siendi nyumbani kwako.
Na hata kama baba yako akisema atukute hapa au atukute sehemu yoyote, namwambia mimi ndo mlengwa na mimi ndo ninayetaka kuja kutoa posa nyumbani. Twende bwana.
Ah, ndo ndiye bwana, mimi nitachelewa mzio.
Wewe maana kumbe unipende eh?
Mimi nakupenda lakini sasa
basi twende nyumbani.
Nataka msomoro nisomore ndembo yangu, nataka msomoro. Nataka msomoro nisomore ndembo yangu, nataka msomoro. Nipeni msomoro nisomore ndembo yangu, nataka msomoro. Somore ndembo yangu e. Taka msomoro nisomorire ndundu yangu, nataka msomoro. Haya, mbona hivyo tena?
Mke wangu, kuna watu huko nilikotoka wamenikera sana. Tena sana.
Kina nani tena hao mume wangu? Na umeondoka hapa una amani zako zote.
Kuhusu wale wafugaji. Wameingiza ng'ombe ndani la shamba letu. Wamekanyaga kanyaga kila kitu, hakutamaniki huko mke wangu. Ukifika mtu na mimi unalia.
Jamani. Kwani wanatutakia nini hawa wafugaji sisi?
Na mimi nashangaa. Nashangaa sana. Lakini mke wangu, ninachokwambia kitu kimoja. Nitakuja kukata mang'ombe ya watu pale na panga. Nitakata. Nitakata.
Usifanye hivyo mume wangu. Alafu acha kukasirika basi. Eh? Umeondoka hapa kwa furaha. Wanaenda kukukarahisha watu wenye mang'ombe, watu wenye mashamba. Iondoe furaha yetu mume wangu. Swala la mazao, zao lingine ni mimi hapa. Nipo mbele yako mume wangu, unaniona. Eh? Una wasiwasi wa nini? Hayo mambo mengine tutayaongelea baadaye tukiwa ndani tumelala. Kwanza ule chakula. Acha mambo hayo.
Binti yetu yuko hapa.
Binti yetu hajarudi mpaka sasa hivi. Wewe si ndio umetaka aondoke? Mimi nilizuia mume wangu kama unakumbuka. Mpaka sasa hajarudi.
Sawa. Naomba nipe chakula.
Mbali.
Eh, usinipelekeshe.
Habari zenu?
Salama.
Samani, nilikuwa naomba maji kidogo maana nina dharura.
Hayakuhusu. Hapana dada yangu, si wenyewe tuna haraka hivyo hivyo. Wewe kando yako hapo utaikuta.
Lakini mbona nimekuomba kiustaarabu tu, na hayo unayoongea mbona hayaendani? Na kama ulikuwa hutaki basi ungesema tu sitaki, lakini sio hayo unayoongea.
Sikiliza dada yangu, kwenye kuomba kuna mawili, kukubaliwa na kukataliwa. Nimekukataa, unatakiwa uelewe hilo.
Nashukuru.
Kamshukuru Mungu wako alokuumba.
Hivi huyu dada kajiamini nini hasa? Huku sikunitafuta undani wangu, anataka tuone ataishia wapi. Hanijuye, hanijuye.
Wewe mbona umechelewa kurudi? Umechelewa kurudi mpaka babako amekutilia mashaka mwanangu.
Sasa mama unaongea kwa nguvu baba kama yuko ndani sana kusikia jamani eh?
Baba yako amesharudi muda mrefu yuko ndani.
Basi nisamee mama yangu. Hata hivyo mama, mimi nilikuwa naongea na Ndondile na kuna habari nzuri sana kaniambia, ameniambia wiki hii wanaita barua.